Sasa msanii Diamond Platnumz kutokea kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania bado amepiga kambi pale Pretoria nchini South Africa. Miongoni mwa issue ambazo zilimpeleka msanii Diamond Platnumz kule nchini South Africa, cha kwanza ni kwa ajili ya kukamilisha maandalizi ya albamu yake mpya ambayo inatarajiwa kuachiwa mwaka huu wa 2021. Na of course ni moja albamu ambayo msanii Diamond Platnumz ameweka wazi ya kwamba itakuwa ni albamu ya decade, akimaanisha itakuwa ni albamu ambayo itauza kwa kipindi cha miaka 10. Lakini pia msanii huyo Diamond Platnumz akiwa huko nchini South Africa, of course ameweka wazi kuhusiana na baadhi ya artist ambao watatokea kwenye albamu yake mpya ambayo inatarajiwa kuachiwa mwaka huu wa 2021. Na msanii wa kwanza ambao Star Diamond Platnumz amemtaja ni pamoja na mtu mzima Davido kutokea huko nchini Nigeria, akiweka wazi kwamba ni miongoni mwa mshikaji ambaye atatokea kwenye albamu yake mpya. Lakini pia akamtaja msanii Wizkid all the way kutokea huko Lagos nchini Nigeria. Lakini pia akashare moja video clip ambayo ilikuwa ikimuonesha akiwa na star mkali wa ngoma za amapiano kutokea huko nchini South Africa, ambaye kwa sasa anafanya poa sana na ngoma yake ya K-Star maarufu kama Vocalist. Na of course kwa wale mashabiki wote wa Star Diamond Platnumz, kaeni mkao wa kula kusubiria ujio wa albamu mpya ambayo itakuwa ni albamu ya miaka 10. Lakini pia moja ya stori kubwa ambayo mimi binafsi na kusanua this time kutokea pa BongoMedia1 is all about kile ambacho msanii Diamond Platnumz ameshare siku ya leo kupitia Insta story yake. Kama we bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya BongoMedia1, cha kufanya gusa maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, lakini pia bonyeza alama kengele itakayojitokeza, na hapo utakuwa umeturn on notification. Na jina langu naitwa Christyboy underscore TZ. Bana, siku ya leo msanii Diamond Platnumz bana kupitia Insta story yake of course ameshare video clip hii ambayo unaiona this time kutoka hapa BongoMedia1. Of course ni video ambayo inaonesha mjengo wake ambao anaumiliki kule nchini South Africa. Na of course katika huo mjengo katika hii nyumba ambayo unaiona this time kutoka hapa BongoMedia1 ambayo ni nyumba ya msanii Diamond Platnumz iliyopo kule nchini South Africa, msanii huyo akaambatanisha na maneno ambayo yalisomeka kwamba ukimwona mtu amepanga, akimaanisha kwamba ukiniona nimepanga ujue nimeamua, na kwa sababu nina malengo yangu ambayo mimi binafsi ninatarajia au ninatamani kuyafanikisha, na siku ambapo nitakamilisha hayo malengo basi yatabaki ni kumbukumbu milele. Bana, Star Diamond Platnumz of course anawajibu wale ambao siku zote wamekuwa nenda front kwenye mitandao ya kijamii na kumtumia kwamba ni msanii mkubwa kutoka kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania na barani Afrika kwa ujumla, lakini ni msanii ambaye amepanga. Why Star Diamond Platnumz kapanga wakati msanii kama yeye ambaye anamiliki pesa ndefu why apange? So Diamond Platnumz anakuambia kwamba mkimwona amepanga basi mjue ameamua. Na hii ni dhahiri kwamba anatuonyesha kwamba kama aliweza kununua mjengo kule nchini South Africa, je, atashindweje kumiliki nyumba yake hapa nchini Tanzania? Hayo ni maswali ambayo Diamond Platnumz anatuachia sisi mashabiki ambao tumekuwa tukimfuatilia kila siku kile ambacho amekuwa akifanya kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania. Utakumbuka nyumba ambayo msanii Diamond Platnumz alikuwa anaishi au anaishi mpaka this time, kipande cha Mbezi Beach kwa Zena jijini Dar es Salaam, of course ilikuwa ikiuzwa na watu wakajiuliza kwa nini Diamond Platnumz kama anamiliki pesa ndefu ashindwa kumiliki huo mjengo. Na of course msanii wa Diamond Platnumz, kama utakumbuka, kupitia moja interview ambayo alifanya kwenye masafa ya 88.9 nikimaanisha Wasafi FM, kipindi ambapo alikuwa ameenda kuzungumzia maswala ya familia yake, kipindi ambapo ilifahamika kwamba alikuwa baba yake mzazi maarufu kama Mzee Abdul sio baba yake mzazi. Na kipindi hicho msanii Diamond Platnumz kupitia pale Wasafi FM aliweka wazi ya kwamba yeye Ana nyumba yake ambayo anaamini siku akijenga itakuwa ni mfano mkubwa, na hiyo ndo nyumba ya ndoto yake. So yeye hajashindwa kununua jumba lile ambalo anaishi mpaka this time, kipande cha Mbezi Beach jijini Dar es Salaam, isipokuwa yeye ana nyumba ya ndoto yake ambayo anamaanisha kwamba ataijenga taratibu, basi na siku ambapo ataikamilisha nyumba hiyo itabaki kuwa ni kumbukumbu na historia milele na milele. Bana, hayo ndo maneno ambayo Star Diamond Platnumz anaendelea kutuambia kwamba yeye binafsi hajashindwa kujenga nyumba, so ameamua kupanga kwa sababu yeye binafsi ameamua na kwa sababu ana malengo yake ambayo this time anafanya, na kuna mambo yake ambayo yeye binafsi anaamini siku akiyakamilisha basi itakuwa ni kumbukumbu zaidi na zaidi. Lakini pia kumekuwa na maneno mengi kwa mashabiki wengi wakizidi kumtuhumu msanii Diamond Platnumz wakihisia kwamba huenda zile kiasi cha pesa ambacho amekuwa akitaja kumiliki katika akaunti zake huenda kikawa sio kweli, kutokana na yeye kuonekana kwamba amepanga, alafu ukizingatia ni msanii mkubwa wa hapa Afrika Mashariki na nje ya mipaka ya Tanzania. So wale wambea wote ambao mlikuwa mnaenda front na kuhoji kuhusiana na msanii Diamond Platnumz kushindwa kumiliki mjengo wake au kuishi kwake nchini Tanzania, ameweka wazi ya kwamba sio kwamba ameshindwa kujenga, isipokuwa tu ameamua kupanga, lakini kuna vitu vyake vingi ambavyo yeye binafsi for this time anavifanya, na vitu hivyo vitakapokamilika basi itakuwa ni kumbukumbu kwa mashabiki zake na katika karia yake ya maisha yake. Bana, una mtazamo gani kuhusiana na kile ambacho msanii Diamond Platnumz ameweka wazi kuhusu nyumba yake ambayo watu wengi wamekuwa wakimtuhumu ya kwamba ameshindwa kujenga, na unazungumzia vipi kuhusiana na albamu yake mpya ambayo of course inatarajiwa kuachiwa mwaka huu wa 2021? Na kama unavyojua humo ndani kuna wakali kibao akiwemo msanii vocalist kutokea huko nchini South Africa, lakini pia kuna msanii kama Wizkid kutokea huko Lagos nchini Nigeria, lakini pia tuna msanii kama Davido all the way kutokea huko nchini Nigeria. Niachie maoni yako hapa chini, amini comment yako katika sehemu ya comment section. Jina langu naitwa Christyboy_TZ. Bye bye, see you next time.